Wamarekani na mashabiki wa mpira wa vikapu kote duniani wanaomboleza kifo cha ghafla cha mmojawapo wa wachezaji hodari kabisa wa mchezo huo, Kobe Bryant. Bryant ni mmoja kati ya watu 9 waliofariki katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili, akiwemo na binti wake Gianna anayefahamika zaidi kama Gigi, karibu na mji mdogo wa Calabasas katika jimbo la magharibi la California. Mara tu baada ya habari za kifo chake kujulikana, mamia na mamia mashabiki walionekana kuelekea kwenye uwanja maarufu wa mpira wa vikapu wa Staples Center jijini Los Angeles, ambako ni makao makuu ya klabu yake ya LA Lakers na mahala alichezea mpira wa kikapu kwa karibu miongo miwili. Mashabiki waliacha maua na kuwasha mshumaa na kukaa hapo katika kumbukumbu kumkumbuka bingwa wa mara 5 ya kombe la ubingwa NBA maarufu pia kama Black Mamba, jina aliyoipa chuo chake pia cha mafunzo ya michezo, na kuna ripoti kwamba alikuwa anaelekea katika chuo hicho wakati helikopta ilipoanguka na kuteketea. Mashabiki pia walikwenda huko kuweka maua kumkumbuka. Habari za kifo chake zilizusha pia mshangao kote duniani, na viongozi, mashabiki, wachezaji na makocha walianza kumweleza kwamba hakuwa mchezaji bora pekee wa mchezo huo, bali pia mtu mkarimu aliyekuwa na ndoto chungu nzima. Rais Donald Trump aliandika ujumbe wa Twitter asubuhi ya Jumapili akiarifu watu juu ya kifo hicho na kusema ni habari za kusikitisha. Rais wa zamani Barack Obama alitoa rambirambi kwa familia akiandika kwamba Kobe alikuwa mchezaji atakayekumbukwa kwenye uwanja na alikuwa anaanza kile ambacho kingelikuwa matukio ya kipekee katika awamu ya pili ya maisha yake. Kutwa nzima Jumapili, wachezaji wa sasa na wa zamani wa mchezo huo hapa Marekani, kuanzia Kareem Abdul-Jabbar, Michael Jordan, LeBron James na Shaq O'Neal ambaye alikuwa timu moja na Kobe wakati mmoja, pamoja na makocha wa mchezo huo wamekuwa wakitoa rambirambi zao.
Sincere and heartfelt It's very difficult for me to put in words how I feel about the loss of Kobe Bryant.
Abdul-Jabbar anasema ni vigumu kupata maneno ya kueleza jinsi ninavyojihisi kuhusu kufariki kwa Kobe Bryant.
As a young boy, I met him when he was 11 or 12 years old. I was friends with his dad, Joe. We were former adversaries.
Nikiwa kijana nilikutana naye akiwa na umri kati ya miaka 11 au 12.
Joe played for the 76ers, but he was a good friend, and Son and I shared a friendship.
Nilikuwa rafiki ya baba yake Joe. Tulikuwa washindani wakubwa katika mchezo huu, akichezea timu ya 76ers na mimi nikichezea Lakers, lakini tulikuwa marafiki wazuri.
It's hard for me to understand now how this is affecting Joe and his wife. So to Kobe's family, I want to send my most sincere and heartfelt regrets and prayers, and my thoughts are with you guys.
Alikuwa mmoja wa wachezaji wa kwanza kuacha shule ya sekondari na kujiunga na NBA. Mola ambariki. Mwisho wa kumnukuu Abdul Karim Jabbar.
Kobe was
Bryant alifariki akiwa na umri wa miaka 41 na alikuwa mchezaji wa kwanza kuvunja sheria ya NBA kucheza kabla ya kujiunga na kumaliza masomo ya chuo kikuu.
No, just, it's just
Alicheza mara mbili timu ya taifa ya Marekani Dream Team katika mchezo wa Olympic na kunyakua medali ya dhahabu mara hiyo mbili, na alikuwa mchezaji bora mwaka 2008.
trying to see if I can prove to myself that I can be get out skills that I.
Baada ya kustahafu, nyota huyo alianza kufanya filamu na alizindua kitabu cha watoto mwezi huu akiwa na nia ya kuhamasisha vijana katika michezo na kufanya mambo mengine mengi katika kuhamasisha vijana kuweza kujiendeleza. Na katika Staples Center siku hiyo ya Jumapili kulikuwa na tamasha ilikuwa ikiendelea, Grammy, ambayo kila mwaka hutoa tuzo kwa wasanii wa muziki bora hapa Marekani. Bryant ameacha mke Vanessa pamoja na binti wake watatu Natalia, Bianca na Capri. Mola amlaze pema peponi. Abdul Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.